Niwepo nisiwepo, haki yangu ilipo. Nikitangulia mimi, familia nishaiambia, nikitangulia mimi sijaingizwa mwana ndani, huyu mtu atafutwe mpaka alipe fedha zangu. Akitangulia yeye, mimi nitakuja kudai fedha. Tunachozungumzia ni fedha nyingi ambazo zimetokana na ule wimbo, na mimi ni haki yangu sababu mimi ndio H Baba.
Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mlipo, nikitumai mko salama. Mnapotizama, mnaposikiliza DURB Radio, kumbuka hapa ndio mpango mzima. Ni kijana mashamba kama Khalifa, kama kawaida napenda kutabasa, nisiyopenda ni ushambwega. Habari zinazotufikia kwenye chumba chetu cha habari, habari za chini ya kapeti ni kumhusu H Baba pamoja na Harmonize. Tofauti yao imeanzia wapi na kufikia sasa hiyo tofauti inaendelea kukamilika ama ndio basi imekuwa ndo changamoto zaidi? Zidi tulia nami utizame mpaka mwisho. Wakati huo zidi kutufollow pale kwenye Facebook page ya DURB Radio kwa maandishi ni DURB, na pale kwenye YouTube uweza kutusubscribe kwenye channel yetu DURB kwa maandishi, lakini DURB Radio kwa matamshi. Bonyeza alama ya subscribe ama hiyo alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. So taarifa za chini ya kapeti ambazo tunazipokea ni kwamba H Baba ameweza kumdai Harmonize kiasi cha hela ambapo hata yeye mwenyewe hajakiweka wazi. Anasema kuna mziki ambao walishirikiana na Harmonize kuweza kutoa hata shilingi hata moja, na kwenye niseme kwenye hiyo project ambao walikuwa wamefanya kwa pamoja, ilifaa Harmonize amlipe kiwango cha hela fulani. Sasa hivi amesema iwapo atatangulia mbele ya haki kabla yake Harmonize, basi asipumzishwe mpaka pale Harmonize atakapomlipa ile deni. Kisha pia amesema na iwapo Harmonize atamtangulia mbele ya haki, naye pia asizikwe mpaka pale atafanyaje, ataweza kulipa deni yake. Na twajua so mara ya kwanza ambapo vitu kama hivi vinatokea kati ya H Baba pamoja na Harmonize. Kumbuka hapo nyuma mwaka jana H Baba alikuwa na mpenzi wake kutoka kule upande wa Rwanda, na hata kuna vichwa vya habari ambavyo viliweza kunoga sana, na ilikuwa inadai tu kwamba Harmonize anatuhumiwa kwa kuweza kumnyang'anya rafiki yake H Baba mpenzi wake ambaye ndio Fiona, na taarifa hiyo haikumuingilia vizuri sana H Baba ambaye alikuja kudhibitisha yale maneno na kuweza kwa labda tu kwa kunukuu, aliweza kusema hivi: tokea attitude ilipotokea anamfuata kwenye DM akimuita shemeji, na alipotokea nikamshauri afanye magoma yake. Ever since attitude was released, he started sliding into her DMs, calling her shemeji. And when it all happened, I advised him to focus on his own project. H Baba anasema. So, yani kuna tu mengi walikuwa wanavutana mpaka inafikia kwamba Harmonize sasa anaanza kumfuatilizia mpenzi wake. Hata issue ya Kajala pia yeye alikuwa shemeji yake. Kajala alikuwa mali ya rafiki yake Harmonize anayeitwa Quick. So kumbuka hawa tunazungumzia marafiki wake Harmonize, Quick pamoja na huyu H Baba. So inasemekana hata kipindi Harmonize alikuwa kwa anatoka na Kajala, kabla hajawa ni mpenzi wake Harmonize, Kajala alikuwa ni mpenzi wa rafiki yake Harmonize ambaye anaitwa Quick. So alikuwa ni shemeji, unaona. So kwa kupitia pale Harmonize pia akapata upenyo wa kuingia kwake Kajala. So anasema even in the case of Kajala, she was also close to him. Kajala was Quick's girlfriend. Wajua, how can he claim to be buying a house in Rwanda when he is living in a rented mansion? He is living a fake life. He has the means to purchase a house abroad, yet his own sisters are struggling. Why? Yani kama vile H Baba kipindi hicho alikuwa anamchoma, alikuwa anamchamba sana Harmonize. Anauliza hivi, inakuwaje Harmonize aseme kwamba ana mpunga wa kutosha, anahonga hata wanawake magari, lakini hata kule ugaibuni anasema ana majumba, lakini hata dada zake wanazidi kuumia, yani wanapambana na maisha tu.
Inakuwaje? Anasema kwamba Harmonize anaishi maisha feki. Haya yalikuwa yanafanyika mwaka wa 2023. Nataka kukuleta up to date jinsi hii beef ilivyokuwa mpaka kufikia mahali ilipofikia. So akasema why can't he help them if he has all this money? Yani anauliza iwapo Harmonize ana hela hizi zote, mbona siwasaidie dada zake? Yeah. So ndo mambo yalivyokaa. Na kwa sasa labda kwa kunukuu tu niseme mdada ambaye labda H Baba anazidi kumtuhumu Harmonize kwamba anatoka naye ama alikuwa anatoka naye na alikuwa ni mpenzi wake H Baba, anaitwa Fiona. So Fiona wengi tunavyomfahamu ama kwa wengi ambao tunafuatilia taarifa za mziki ama taarifa za niseme entertainment, wajua kwa ujumla, habari za sanaa, H Baba sio mgeni kwako. Vile vile Harmonize sio mgeni kwako, na hata huyo Fiona ambaye tuzungumzia na hata Kajala ambaye tumzungumzia sio mgeni kwako. So je, H Baba anajaribu kusema kwamba Harmonize tabia yake ni kudangia mashemeji zake ama inakuwa kwa vipi? So kwa kile alichokileta hivi majuzi, kilichotushangaza kwenye interview moja H Baba alipokuwa anahojiwa live, aliweza kusema haya na pia anaweza kunukuu sema, siku nikitangulia kufa nisizikwe, Harmonize atafutwe na anilipe pesa zangu kwanza ndipo nizikwe, na kama akitangulia yeye asizikwe mpaka pesa zangu zilipwe. So ndo maneno yake H Baba, na video yenyewe natumai nitakuwa na kupatia muda sio mrefu.
Narudia, niwepo nisiwepo, haki yangu ilipwe. Nikitangulia mimi, familia nishaiambia, nikitangulia mimi sijaingizwa mwana ndani, huyu mtu atafutwe mpaka alipe fedha zangu. Akitangulia yeye, mimi nitakuja kudai fedha. Tunachozungumzia ni fedha nyingi ambazo zimetokana na ule wimbo, na mimi ni haki yangu sababu mimi ndio H Baba. Watu wanajua tunaongea kama kuongea. Ukiongea kauli ya kifo iogope kwenye maisha, muogope huyo mtu. Natanguliza hii kuambia kwamba sina utani, sina masiara. Mimi na familia na watoto na wazazi pia. Nikitangulia fedha yangu haileti haraka sana, ndio naingia kwenye mwanadamu. Akitangulia yeye, fedha yangu nakuja kuichukua pale pia, kwa sababu namdai na ni haki yangu, nilifanya kazi. Tuondoe utani, tuondoe masiara, tuondoe ujinga ujinga wa watu wanaozungumzia. Mimi
Hivyo basi wewe zidi tu kamatia pale, ukijua DURB Radio mpango mzima, zidi kimbia kwenye akaunti yetu ya YouTube, yani YouTube channel, zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. La sivyo sina mengi ya kuweza kusema, zidi kutufollow kwenye platform zetu zote, kwenye TikTok na kwenye Facebook. I say tunashukuru sana. Niita kama Khalif kijana mashavu mashavu, kama kawaida napenda kutawasam, nisichopenda ni ushambwega. I say nishakupa mbajeo, habari za chini ya kapeti hapa ndipo zinatokea. Unscripted Talk, DURB Radio ndio mpango mzima. Na kwa ndugu zangu Waislamu nazidi kuwatakia Ramadhan Karim na Saum Makbul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.